Mauaji ya mfugaji mwenye umri wa miaka 50 Isaac Jarso Delo katika kijiji cha Kone, kaunti ya Tana River yamezua ghadhabu miongoni mwa wakazi. Akiongea nyumbani kwa marehemu katika kijiji cha Kone, kaunti ya Tana River, Spika Osman Galole na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Hussein Dado walitoa wito kwa serikali na idara ya upelelezi wa jinai kuchukua hatua kuhakikisha washukiwa wameshtakiwa na familia hiyo kupata haki. Delo anadaiwa kupigwa risasi na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana baada ya kukataa kuwapa mbuzi kama zawadi ya mwaka mpya.
Mwalimu Isaac Jarso ni mtoto wa ndugu yangu ambaye kuwa mimi ni baba yake. Haki yake, damu yake ya watoto wake, haki yake ipatikane, tusidhulumiwe, haki yake ikosekane.
Na familia mpaka leo ina wasiwasi, inasema kwa nini haki haijatendeka, wahusika mpaka saa hii hawajashikwa. And up to today, from November 30th, they have been anxiously waiting to hear that justice has been done for Isaac Jarso Delo.
Tunawaambia DCI wachukue hatua kwa wale wauaji. Wauaji hawajashikwa na uchunguzi inafanywa na DCI.